Kwenye skrini yako. So usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya NARD Television kwa ajili ya kujipatia kisa, mikasa na habari tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunakuletea sisi. Twende moja kwa moja kumwangalia Emmanuel Mapunda juu ya mkasa wake unaomuhusu maisha yake kwenye maisha yake ya uchungaji. Na hapa ni maeneo ya Mabibo Mwisho, ndivyo mwenyewe kama mnavyomuona anaingia ndani hapo, na nitakwenda kuhojiana naye juu ya maisha yake kwa ujumla. Ngoja tufike tuangalie inakuwaje. Hapa ni nyumbani kama mnavyoweza kuona, na mimi ni Boniface wa NARD Television, mtangazaji wako mahiri kabisa kwa ajili ya kukuletea kipindi hiki cha mkasa unaomhusu ndugu yangu Bwana Emmanuel Mapunda. Bwana, karibu ndugu yangu. Bwana Emmanuel Mapunda, habari?
Naam. Safi kabisa.
Tumefika hapa kwa ajili ya kusikiliza kisa chako na tumepata taarifa hizo na ikaona si vibaya kama kufika kwa ajili ya kusikiliza mkasa wako.
Sawa, karibuni sana.
Okay, unaweza kuanza kutusimulia
Mi kwa majina bwana, majina yangu halisi kabisa ni Emmanuel Mapunda. Nilikuwaga mchungaji ila kwa sasa hivi nimeacha kabisa. Yeah.
sababu za kuacha uchungaji wako ni nini, Bwana Emmanuel?
Sababu za kuacha uchungaji wangu kutokana na sitaki kumchezea Mwenyezi Mungu, unajua, kwa sababu nikimchezea Mwenyezi Mungu kuna leo na kesho. Unajua? Yaani kuna leo na kesho makubwa sana. Alafu Yesu Kristo daima. Sababu alipigiwa misumari kwa ajili yetu sisi, nini iendelee. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi kabla ya kuwa mchungaji, rafiki yangu alikuwa na kanisa, alikuwa kanisa alifungua, alikuwa na mabati, unajua, alikuwa na kama 10 wa kufika labda. Kwa sasa mwisho wa siku akauminyuminya akauminyuminya uminyuminya, mwisho wa siku akaja kuwa na kanisa kubwa sana, sio, umenielewa vizuri, ambao liko Mbezi kule, kubwa sana, kubwa. Yaani nikisema kanisa kubwa, yani magari manini, watu wanajaa wengi, watu wenye mahela, gharama. Yani unakuta mtu anakuja pale anatoa masadaka. Kwa sababu mimi nilikuwa chini, nilikuwa nyuma kwa mchungaji ambaye alikuwa anamsaidia, maana kama kibaraka wake kwenye kanisa, unaelewa vizuri, kwa masala usafi, kila kitu nilikuwa nasimamia. Nilikuwa kibaraka wake, kwa hiyo nilikuwa naona ananituma huku naangalia mazingira ya kanisani. Kwa hiyo nilikuwa najua vitu vingi sana kupitia kanisa, unajua alikuwa anapata hela anaishi. Kwa hiyo kanisa lilikuwa kubwa kubwa sana. Nikisema maana yake kubwa ni kubwa, ni sasa kutoka hapa mpaka huko wapi huko, sijui nikwambie jana.
Okay, kwa hivyo unataka kuniambia kwamba Bwana Emmanuel, kitu kilichokufanya wewe kupata tamaa ya kufungua kanisa lako ni baada ya kuwa unazifahamu siri nyingi sana ambazo mchungaji yule uliokuwa naye alikuwa anazifanya?
Sikujua siri nyingi sana ila kutokana na mimi kwa sababu nilikuwa na shida zangu, alafu pia nilikuwa na maisha yangu hayakuwa sawa. Nikasema kwamba mimi sijawahi kufanya kanisa nikapata riski maisha yakajua, sasa hivi makanisa mengi labda tupate riski maisha nini yaendelee.
Okay, kanisa lako ukaenda kufungua wapi sasa?
Kanisa langu kabisa nilianza kufungua Kigogo.
Okay, Kigogo mwisho pale au?
Kigogo mwisho pale.
Okay, kwa ulivyofungua waumini ulipata waumini sasa wakati unaanza?
Kwa mara ya kwanza nilifungua kanisa kwa siku ya kwanza nilikuwa na waumini watatu ambaye alikuwa mwanangu, mke wangu, alikuwa na jirani yetu pale kwa mfanyakazi wa ndani.